It's a new day. It's a new day. It's a new day. Hey, hey, hey. It's a new day. It's a new day. It's a new day. Hey, hey, hey. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. It's a new day. It's a new day. It's a new day. Hey, hey, hey. Naperian Television.
Naam, barabara kabisa. Karibu katika sehemu ya kwanza ya mfululizo wa makala zetu za wanyamapori kutoka hapa hapa Naperian Television. Na kimsingi leo tutakuwa tunawazungumzia wanyamapori wote kwa ujumla, ili tuweze kuweza kuwagawanya kwenye makundi moja baada ya jingine tutakapoanza kuwa tunamzungumzia mnyama mmoja mmoja. Kimsingi wanyamapori hawa ni wanyama wanaoishi porini na huwa hawafugwi na binadamu. Wanyama hao wanaweza kawa ndege kama jinsi alivyo mbuni, lakini vile vile wanaweza kawa ni wanyama wawindaji na wala nyama kama jinsi alivyo simba. Wanaweza kawa ni wanyama wakubwa na wanaokula nyasi kama jinsi alivyo tembo, ama wakawa ni wanyama wanaokula nyasi na maumbile ya wastani, yani ya kawaida kama pundamilia. Lakini pia wanaweza kawa ni wanyama wanaoishi baharini, yani kwenye maji au nchi kavu kama jinsi alivyo kiboko, na wakawa na sifa nyingine za utofauti na za kuvutia kama jinsi tunavyomuona twiga. Pamoja na ukweli kwamba wanyamapori hawawezi kufugwa, lakini huweza kuwekwa katika maeneo ambayo yameandaliwa na kujengwa kwa kufananishwa na mazingira ambayo yanafanana kabisa na yale ya porini. Maeneo hayo huandaliwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo maonyesho, yaani utalii, lakini vile vile ni kwa ajili ya mafunzo, lakini pia ni kwa ajili ya utafiti, na maeneo hayo hujulikana kwa jina la zoo. Wanyamapori wamewekwa katika makundi tofauti tofauti kama Big Five na Small Five, na mifano ya Big Five ni kama vile tembo na mwingine ni nyati. Na ijulikane tu kwamba wamewekwa katika makundi haya si kwa sababu labda ya ukubwa wa maumbile yao. Ndio maana tunakuta mnyama mdogo kama simba pamoja na mnyama kama chui wanakuwa wanaingia kwenye kundi la Big Five, ni kwa sababu ya hatari yao. Lakini kundi ambalo jingine linafuata ni Small Five, ambao kuna elephant squirrel kama jinsi unavyomuona hapo, lakini vile vile kuna rhino beetle, lakini vile vile kuna huyo ni ndege lakini anaitwa buffalo weaver. Na vile vile wanyamapori wamewekwa katika makundi mengine kama ya wanyama wanaokula nyasi kama jinsi unavyoona pundamilia, lakini wale wanaokula matawi yani scrubs wanaitwa kama hao walivyo twiga. Lakini vile vile kuna wanyama ambao wana matumbo ya aina ya utofauti kama pundamilia, tumbo lake si sawa na wanyama wengine. Lakini vile vile tutapenda kujifunza sifa ambazo wanyama wanaokula matawi wanakuwa wana matumbo ya namna gani, wana digest vipi chakula chao. Lakini vile vile tutapata nafasi ya kujifunza mambo mengi kama kwa wanyama hawa ambao wanaishi katika maeneo mawili tofauti, yaani nchi kavu pamoja na majini kama kiboko. Karibu sana, usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu Naperian Television. Asante.